Wanawake tunahitaji huduma bora na wauguzi ambao wenye weledi na utu.
Lakini baada ya daktari kumwelezea ninavyojisikia, akanipima, akasema njia imeshaanza kufunguka.
Nesi akaniambia nenda chumba ambacho cha kupima, nikaingia huku nikawa namsubiri, akawa anaongea na mama yangu, akamwambia kwamba huyu angekuwepo dokta tungemruhusu aende nyumbani kwa sababu anamwaga maji, hana chochote anachojisikia.
Ni shuhuda za kina mama wakati wa maadhimisho ya kampeni ya siku ya utepe mweupe, ambapo licha ya serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kudhibiti changamoto za wanawake hususan kwa upande wa afya ya uzazi kwa asilimia kubwa, lakini bado changamoto. Dr. Leonard Subi, mkurugenzi kinga Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, amesema kuwa serikali imeimarisha miundombinu ya afya pamoja na kuajiri madaktari, na huku akisisitiza wananchi waache kutoa rushwa kwa watumishi wa serikali wakati akifungua kampeni hiyo ya utepe mweupe.
Tunashirikiana nao, kitajengwa pale Dodoma. Kwa mambo yataendelea kuwa mazuri sana. Kwa ndugu zangu, huduma za upasuaji vijijini si kiini macho tena. Sasa hivi huhitaji kusafiri umbali wa kilomita 200 kwenda kutafuta huduma ya upasuaji. Kwa hiyo kusogezwa kwa huduma hiki kutaimarisha uchumi, kutawapunguzia wananchi adha na kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma katika maeneo yao wanayoishi. Ndugu zangu, Muungano wa Utepe Mweupe mlisema mlifanya utafiti wa kukusanya taarifa, niwashukuruni sana na hongereni sana, na ni ukweli usiopingika kuwa kina mama wa Tanzania wanahitaji huduma bora zenye kuthamini utu, staha na heshima. Hata mimi nahitaji hizo huduma. Hakuna binadamu anayehitaji huduma mbaya. Kwa kweli serikali haitamvumilia mtumishi yoyote wa sekta ya afya anaenda kinyume na maadili ya taaluma, lakini na utu wa utoaji wa huduma za afya katika kituo chochote cha kutolea huduma za afya. Tupeni taarifa. Kama kuna mtu anaendelea kufanya hivyo, toeni taarifa, msisubiri vyombo vya habari. Sasa hivi tuna akti papo papo. Tatizo likitokea hapo hapo tunalishughulikia. Lakini nina furaha hata malalamiko yamepungua sana. Wakati nakuja wizarani ilikuwa kila siku ni malalamiko, huwezi kulala. Sasa hivi unalala usingizi, simu yako wala upokei chochote, utasikia tu habari njema, kituo kipya kimejengwa. Leo tumefanya upasuaji kwa mara ya kwanza kwenye kituo cha afya. Kwa wale walioenda Kigoma, ukienda kama kule Kalya kulikuwa kufikiki. Kwa bahati nzuri mimi nilikuwa mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma, nimekaa miaka 4 na miezi 2. Kufika Kalya ilikuwa ni masaa 16 ndani ya mkoa mmoja, ili uweze kufika katika kile kijiji. Ni umbali wa kilomita kama 200 tu kutoka pale Kigoma mjini. Ilikuwa ni masaa 16. Lakini nafurahi leo watu wanaenda kwa gari. Jamani, serikali ya awamu ya tano katika masuala ya miundombinu kwa kweli inahitaji pongezi za hali ya juu, kwa sababu ndizo zinazoongeza uchumi wa taifa letu.
Na kwa upande wake, mratibu wa taifa muungano wa utepe mweupe wa uzazi salama Tanzania, Lozi Mlai, amesema kuwa suala la afya uzazi inapaswa kujengewa misingi bora ya huduma kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mkoa na rufaa, kuwepo na wakunga wa kujitosheleza.
Wanawake wanataka nini ili wavutiwe kuja kujifungulia vituo vya afya wote? Kila mwanamke ajifungulie katika kituo cha afya ili awe salama. Tatizo likitokea liangaliwe. Kuna matatizo kidogo hapa na pale ya lugha, ya vifaa na nini, lakini pakiwa na watu wengi wenye utaalamu, mama ataokoa maisha. Nyumbani hakuna mtaalamu, kwa hiyo mama hawezi kusaidiwa, atapoteza maisha au ataletwa kituo cha afya amechelewa sana. Wanawake wanataka nini? Kwa hiyo tumeongea na wanawake 110,000 katika mikoa 10 ya hapa Tanzania.
Kampeni ya siku ya utepe mweupe imebeba kauli mbiu ya wanawake wanataka nini? Sikiliza, chukua hatua.
Kwani kuwasikiliza wanawake ni jambo la msingi, lakini kuchukua hatua juu ya kile tulichokisikia ni mapinduzi. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.